Tangu tumeanza kuomba maombi ya siku 120 na tunakwenda kujifunza masomo ambayo tumeanza jana. Inasema fahamu sababu 30 zinazofanya maombi yasijibiwe. Fahamu sababu 30 zinazofanya maombi yasijibiwe. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua na Mungu ni mwaminifu, anatuwezesha. Siku jana tukaanza somo hili. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe ziko sababu zinazopelekea mtu asiweze kujibiwa maombi. Na kwa sababu sisi tunamwomba Mungu, tunajifunza sababu hizi na zinginezo zilizoko nyingi, ili pia tusifanye makosa tukawa miongoni mwa watu ambao hatujibiwi maombi yetu kwa sababu ya kutokujua kuomba ipasavyo. Tuliangalia jana sababu tano, leo pia tunaendelea na sababu zingine zinazofuata hapo kwa mtiririko zaidi na zaidi. Sababu ya sita pia ni kuomba pasipo kutumia neno la Mungu. Mtu anapoomba pasipo kutumia neno la Mungu, inakuwa ni sababu pia mojawapo inayopelekea mtu huyu asijibiwe. Kwa nini asijibiwe? Kwenye neno la Mungu ziko ahadi, ziko ahadi ambazo Mungu ameahidi. Kwa hiyo tunapotumia neno la Mungu, maana yake tunazikiri zile ahadi, lakini pia na kumwambia Mungu sawasawa na ahadi zake. Ndio maana huwa tunapenda kujifunza neno, then tunakwenda kuomba sawasawa na kile ambacho tumejifunza. Kwa nini tunakiri lile neno? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7, acha tusome hapo tuone moja kati ya ahadi ambazo ziko kwenye neno la Mungu ambazo pia tukiomba kwa namna hiyo inatupelekea kupata yale tunayoomba. Biblia inasema Yohana sura ya 15 mstari wa 7, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kama tutakaa ndani yake na maneno yake yakakaa ndani yetu, anasema ombeni mtakalo mtatendewa. Kwa unaanza kuona Mungu kumbe ana condition, yaani ana hali ambayo anaitaka sisi tuwe nayo ili naye pia afanye. Anasema kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo mtatendewa. Kumbe kama tusipokaa na maneno yasipokaa, tutaomba hatuwezi kutendewa. Kwa hiyo ili tutendewe, tukae ndani yake. Tukikaa ndani yake na neno lake likae ndani yake, ndipo tutakapopata matunda. Nikakwambia tunapojifunza neno la Mungu, tunapolitendea kazi, ndio tunapata matunda. Kwa hiyo kama hili neno linaposema kukaa ndani yake na neno likae ndani, neno likae ndani, yule anayelisikia na kulitendea kazi ndio kuzaa matunda kwenyewe. Kwa hiyo tunapofanya hivi, tukiomba chochote yeye anatenda, ila sharti lazima ukae ndani yake na maneno yakae ndani yako, ndipo ambapo utaweza kuomba na ikawa. Kwa hiyo ikiwa unaomba na unajua kabisa kwamba mimi kwa kweli nimekaa ndani ya Kristo, ninashika sheria zake, ninatii neno lake na maneno yake yamekaa ndani yangu, ndio nakiri. Haiwezekani unakiri kushindwa wakati neno linasema hatujaumbiwa roho ya woga. Sema mwaka huu kweli sijui kama nitatoboa kwenye biashara, naogopa kweli kufanya, sielewi. Maana yake hautopiga hatua, unaogopa. So unapolikiri unasema, e Bwana, nimekaa ndani yako, maneno yako yamekaa ndani yangu, ninaitii sheria yako Baba, ninaishi kwa kuupendeza moyo wako Baba, ninakusihi kwenye eneo hili, kwenye maeneo haya, fanya. Mungu anasikia. Kwa nini neno limekaa ndani? Kwa nini asikie?
Kwa sababu pia wewe umekaa ndani yake. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni sababu za kupelekea kusikia. Bwana Yesu Kristo sana. Kusikia. Kwa hiyo anaposikia, maanake inakuwa ni rahisi kuweza kutenda jambo. Mfalme mmoja anaitwa Hezekia, akaugua sana hali ya kufa. Mwaona ugonjwa ule aliougua ulikuwa ni ugonjwa kabisa unampelekea kuumwa, lakini Mungu akatuma nabii wake akamwambia, mwambie Ezekieli atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Akishatengeneza mambo ya nyumbani mwake, mimi nitamponya. Hii ni ahadi. Kwa hiyo manake alikaa nje ya Kristo. Alipokaa nje ya Kristo akaharibikiwa, ila Bwana akatuma nabii wa Bwana. Leo Bwana anatuma manabii wake, anatuma watumishi wake, wainjilisti, mitume, manabii, walimu, wachungaji, wanatumwa kwa njia ya neno la Mungu kutukumbusha maisha yetu kwamba kuna namna ambavyo aidha tunaenenda sivyo. So Mungu anataka turudi kwenye kweli yake. Kwa hiyo unapolitii neno na kurudi kukaa ndani yake na maneno yake kukaa ndani yake, ndipo ambapo Mungu anaachilia neema, uzima, baraka kwenye maisha ya mtu. Ezekieli baada ya kulitii lile neno, maana yake kurudi kukaa ndani ya Kristo kwa kuomba toba, kumkumbusha ahadi za Mungu, Biblia inasema kwamba aliongezewa miaka 15 ya kuishi. Unaanza kuona hata kumbe kama imefikia ukomo wa mtu kuishi, Mungu ana uwezo wa kuongeza umri wa mtu. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, I mean kama mstari wa 3 hapa ama anzia wa kwanza mpaka wa 3 utaona. Biblia inasema ahadi ya Mungu kwa habari ya maisha ya mtu kuishi ni miaka 120. Achilia mbali ile Daudi aliyosema 70, kama una nguvu 80, ile ni ya Daudi ambayo alisema wakati anapita kwenye mapito fulani ambayo ilikuwa ni magumu, lakini kwa kinywa cha Bwana amesema miaka 120. Haleluya! Kwa hiyo hizi ni ahadi za Mungu kwa mtu ambaye anaishi ndani yake, kwa mtu ambaye anakiri, anapotamka, maana yake ahadi hizi Mungu anazitimiza kwenye maisha ya mtu. Maombi yangu kwamba Bwana akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake, na neno lake likae ndani yetu, ili tuombe yote tunayoyaomba yaweze kutokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Lakini tuangalie tena jambo, andiko jingine hapa, Zaburi ya 110, Zaburi ya 11 mstari wa 133 liko jambo la kujifunza. Kumbuka tunajifunza fahamu sababu 30 zinazofanya maombi yasijibiwe. Ufahamu sababu zipi zinazopelekea maombi yasijibiwe. Tumeanza jana, leo tuko sababu ya 6, lakini tumeshapitia sababu ya kwanza na mpaka ya 5. Kwa hiyo tuko hapo tunaendelea. Tuangalie Zaburi 11 133, kuna kitu pia hapo tujifunze. Zaburi 11, oh, nitakuwa nimespace. Zaburi 11, so ili andiko nitakuwa nimelikosea. Amen. And to move on. Nimekosea ile andiko. Kwa hiyo tuangalie mambo ya msingi. Twende jambo la saba. Uhusiano mbaya kati ya mume na mke. Hili ni jambo ambalo linapelekea maombi yasijibiwe. Yaani unapokuwa na mahusiano ambayo si mazuri kwa wanandoa, haleluya, kwa wanandoa wanapokuwa na mahusiano si mazuri, na hata kwa wachumba ambao wanaishi kwa ahadi za Bwana, kwa sababu kabla ya mtu kuwa mwanandoa lazima pia apitie kuwa kwenye hali ya urafiki, hali ya uchumba na huyu anayetarajia. Sasa mahusiano yanapokuwa sio mazuri mbele za Mungu kati yao, kutapelekea baadhi ya mambo wasione majibu kwenye kile ambacho wao wanamuita Bwana. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, tuone hapo waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza wa Petro Waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama walisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo mwanaume, haleluya, haleluya, ama watu ambao wako katika hali hiyo wanaambiwa kadhalika waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima. Kwa hapo wanaume wanaambiwa mkae na wake kwa akili, then kuwapa heshima, manake msiwavunjie heshima. Yapo mambo ambayo wanaume wanayafanya kwa wake zao, wenzi wao, ambayo yanawavunjia heshima wake zao, wanawadhalilisha. Wakati mwingine unaona mtu anampiga aidha mke wake, piga kabisa, si jambo zuri. Sasa wakiishi katika hali ya migogoro tu kiujumla, kwamba kunapelekea kuzuia yale maombi ama yale mahitaji ya ile familia. Kwa wakati mwingine baba anaweza kaa anatafuta, hafanikiwi kwa sababu kuna mambo ambayo mwenzi wake moyoni anaumia. Haleluya! Kwa hiyo anazuia baraka za mtu ama kutokujibiwa kwa mtu. Haleluya! Kwa hiyo ni lazima kuishi kwa kuheshimiana na kuishi kwa kupendana ili kusababisha maombi yaweze kujibiwa. Hivyo hivyo kwa mwanamke ameambiwa mtii mume wako, mwanaume naye ameambiwa mpende mke wako. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapoomba, na hasa siku zetu hizi zikiwa leo ni siku ya 12, ni lazima tuyazingatie haya kwenye maisha yako, kwamba kuna vitu fulani ukivifanya kwenye maisha yako, kumkosea heshima mwenzi wako, kumvunjia heshima, kutokutii kwa mke, kutokupenda, hivyo hivyo kunapelekea mambo fulani hapa yasiweze kutokea. Kwa hiyo Mungu anataka pia kuwa na mahusiano mazuri kati ya mke na mume, kati ya watu ambao wako pia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza mkawa mnazunguka pale pale ampate matokeo kwa sababu mahusiano yenu si mazuri. Jambo la nane pia, uhusiano mbaya kati ya mzazi na mtoto, au uhusiano mbaya kati ya mzazi na watoto. Haleluya. Hii pia inapelekea mtu kutofanya vizuri. Haleluya. Yaani ili uweze kuyaona matokeo kwenye maisha yako, wewe uliye mtoto lazima uwe na mahusiano mazuri na wazazi. Lakini pia mzazi pia ni vizuri pia akawa na mahusiano mazuri na watoto wake. Tunaanza kuona kuna wazazi leo wazuri wao kuzaa, ila hawataki kutunza. Wanafanya mambo ambayo si mazuri. Hii inapelekea kufungiwa milango yao ya kuweza kupata baraka. Wale watoto wanakuwa wanapita kwenye uhitaji, mzazi yupo hafanyi, manake future yao ni kama inapotea, ile hatima yao ya kesho. Mzazi ama wazazi ndio wanaohusika, ni badala ya Mungu duniani. Kwa mzazi anaposhindwa kutimiza pia wajibu wake kwa watoto, kunapelekea mambo fulani fulani pia yaweze kufungwa. Lakini mzazi anapotimiza yale ambayo anatakiwa, Mungu lazima aachilie baraka juu ya mtu huyo. Kwa nini? Maana yake anaelewa, amesimama kwenye wajibu wake. Na ndio maana kuna mambo mengine mzazi atahukumiwa kwa vitu vingine. Kwenye eneo wapo wazazi ambao wanajali familia zao, lakini hawana wokovu, yeye na Mungu kwenye hilo eneo manake anafanya vizuri na baraka ataziona. Kwa nini? Anatimiza. Lakini kuna maeneo mengine ambayo sasa atafungwa, hakuweza kukaa sawasawa na Mungu wake. Kwa mzazi anaweza kaa anaabudu miungu, anatumikia miungu kabisa, lakini kwenye eneo la kutunza familia na watu wanaomzunguka anafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye eneo hili Mungu atamuona huyu mtu anafanya vizuri, anatoa zile baraka za kuhakikisha hawa watu walioko chini yake wanapiga hatua kwenye maisha yao. Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Anaambiwa enyi watoto watii wazazi wenu katika Bwana. Kama sio ishu ya Bwana, achana naye, hakuna laana. Yako mambo ambayo mzazi anaweza akakwambia si katika Bwana. Kuna wazazi leo wameenda mbali, anaweza akamwambia mtoto wake atengeneze mazingira. Habari za utafutaji hizi zimepelekea mambo mengi sana. Tunaona mzazi anaweza akabaka mtoto ama akamlazimisha kufanya vitu ambavyo sivyo. Sasa wewe mzazi anakuambia, Aisha anakuambia vitu ambavyo sivyo, anamwambia mtoto wake Aisha alale naye, zeni leo natii kwa sababu eti Bwana alisema. No, anasema kutii huku kwa mtoto iwe katika Bwana. Kuna mambo ambayo mzazi atakuambia yanayotokana na Bwana ambayo Mungu anayakubali. Yale yasiyotokana na Bwana yakatae, kwamba hili sifanyi, halitokani na Bwana. Bwana pesa sana, halitokani na Bwana, hakuna laana yoyote utakayoipata. Bwana pesa sana, haleluya. Mimi kuna vikao vya familia nishakwambia nimevikataa. Jumapili iliyopita kilikuwepo. Jambo la kwanza wanapangaga Jumapili. Jambo la pili wana mambo yao wanayofanya kwenye hayo makutaniko. Sasa mimi nikamwambia mimi nishaokoka, nishatoka huko. Kwa hiyo mimi siwezi kushiriki kwenye hayo. Hata mfanyeje. Wewe tutakutenga sawa. Nitengwe lakini siwezi. Basi kama ushiriki tuma hela yako. Nikituma hela yangu ile sadaka nimejiungamanisha. Huo mpango sitaki. Kwa nini sipati laana? Ninasimamia ninachokiamini katika Bwana kwamba mimi Bwana sasa hivi si mtu wa kufanya matambiko. Siwezi kufanya matambiko. Kwa nini? Tayari nina maisha mengine ambayo nimeamua. Ni mtu mzima, nimeamua. Na familia yangu nimeamua kuipeleka kwenye mfumo huu. Kwa hiyo kwenye hizi issue zetu sitofanya. Nitashiriki kwenye mambo mengine, ila haya sitofanya. Umeelewa vizuri? Yaani mjue tu kwamba mlizaa, kuna mtu fulani sawa yupo duniani ana maisha haya na yeye ndio maisha yake. Kwenye haya kwenu niondoeni, siwezi. Kwa leo kuna watu tunaambiwa tutakutenga, unatengwa na ukoo. Kwa mtu anahofia kutenga, anaenda anafanya yale maibada ya mamiungu, anakuja kusema nitafanya toba. Hivi unafikiri Mungu ni bibi? Mungu sio bibi wala baba. Yaani anaona moyo wako kabisa ninashiriki, nitakuja nifanye toba. Yaani unafanya kitu ambacho unakijua. Mimi nikamwambia hapana, hii kitu siwezi shiriki. Haleluya. Siwezi kufanyaje shiriki. Jambo lingine nasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa anasema uheshimu, lakini kuheshimu wazazi wako, kutii wazazi wako kwenye yale ya Bwana. Bwana pesa sana. Kwenye yale ya Bwana mheshimu. Kutii ni kutekeleza kitu ambacho anakuambia. Umeelewa vizuri? Unatii. Sasa huku kutii kwenyewe unaangalia, je, hili ni la Bwana? Haleluya. Ndio unatii. Kama sio la Bwana, hapana, onyesha kwamba Bwana, mimi sasa hivi na mimi nina kile ninachokiamini, hiki hakitokani na Bwana. Unamwambia kabisa, hiki hakitokani na Bwana. Haleluya. Haya, hiki hakitokani na Bwana. Mimi naanza kupata watoto, nikamwambia hivi, sikiliza, hawa ni wanangu. Wanangu hawatafungwa kitu chochote kiunoni, mkononi, si wapi, hakuna. Kwa nini? Hakuna. Haya hayatokani na Bwana, na mimi ndio watoto wangu. Msimamo ni huo. Haleluya. Kwa anasema uheshimu, mheshimu mzazi wako kwa hali yoyote, mheshimu. Umeelewa vizuri? Mheshimu, mpe heshima inayostahili. Na kwenye ukweli wewe mwambie kile unachoamini kwamba hiki baba hapana, hiki mama hapana. Kwa nini? Kwa mujibu wa imani yangu sasa hiki hakiko sawa. Kwa hiyo baba, ninaomba tu nyinyi muendelee, mama endelee, lakini mimi kwenye hili hapana. Heshima unampa kama kawaida. Na hapa hata kama mzazi au namna gani, mzazi anaweza akaa kwenye hali yoyote ile. Watu wengine wanaogopa kutembea na wazazi wao kuwatambulisha, aidha wanaonekana wachovu, wengine ni wagonjwa, Wengine wakati mwingine mpaka wanapitia hali labda wamechanganyikiwa. Biblia inasema heshimu. Bwana Yesu sana. Biblia inasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa anasema katika kuheshimu unapata heri, sawa, na kuishi kwa muda mrefu chini ya jua. Ziko baraka za kupata umri mrefu. Lakini pia anasema enyi wazazi, akina baba, sasa kiujumla wazazi, msiwachokoze watoto, waacheni. Wakati mwingine kumchokoza mtoto ni kumtoa kwenye kile anachokiamini. Tunazaliwa, of course tunakuwa chini ya wazazi. Kuna mambo wazazi wanatuamlia. Ukizaliwa utakuta mzazi wako kama anaabudu mti, na wewe utauabudu mti. Umeelewa vizuri? Kama amefanya ipaka ndani ndio la kuabudiwa, linalia nyau na inama mnaabudu. Umeelewa vizuri? Hapo si unakuta wazazi wanaabudu hivyo, na wewe bado hujafika kwenye ule umri wa kufanya maamuzi yako, kuchanganyua mbivu na nini na mbichi. Kwa hiyo ukifikia kwenye wakati unasema mimi hapana, habari za kuabudu nyau ndani. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninataka niabudu katika hiki. Sasa kuwachokoza watoto, wakati mwingine mtoto huyo ameshakuwa, yaani unataka umwamulie vitu ambavyo si sawa. Sasa huko ndio kuchokozana. Yaani kama sasa hivi mimi naambiwa acha uchungaji, wewe acha uchungaji, njoo kwa hiki baragashea. Sina ndugu zangu kwa hivi. Huku ni kunichokoza. Umeelewa vizuri? Yaani huku ni kunichokoza kabisa kwamba hapa sasa tunachokozana. Mimi nimeshakuwa, na kama nimeshakuwa nina haki ya kuamua niabudu, nina haki ya kuamua mambo ambayo kimsingi sivunji sheria ya nchi, na kimsingi pia si kwamba namkosea Mungu. Kwa hiyo haya maisha niliyoyachagua mimi ni haki yangu, asinichokoze mtu. Kwa hiyo asiponichokoza tutakwenda sawa, akinichokoza tutakwenda sawa. Na kwa sababu ninaona kabisa nina haki ya kuabudu kile ninachoamini kwamba wokovu wangu huu ni haki mbele za Bwana, nitautetea kwa namna yoyote. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa maneno yote ya laana, si hayatanipata. Laana isiyokuwa na sababu ya msingi haipati mtu. Laana isiyokuwa na sababu ya msingi, kwa maana nilichokisimamia kiko sawa, haiwezi. Umeelewa vizuri? Haiwezi. Bwana Yesu sana. Haleluya. Haleluya. Kwa naanza kuona hapa ni kitu ambacho tulifanyaje, unakuwa umekisimamia. Jambo lingine la tisa ni uhusiano mbaya kati ya mtu na jirani yake, kati ya mtu na watu wanaokuzunguka. In general, labda tuweke hivyo, jirani na watu kiujumla wanakuzunguka, ama kiujumla na wanadamu. Mahusiano mabaya si yanapelekea kutokupata majibu kwenye maisha yetu. Tusome kitabu cha Mathayo 5:23-24. Mathayo 23-24. Biblia inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Anasema unapokuja kumtolea Bwana na ukakumbuka moyoni mwako ndugu yako ana neno, yaani manake hauna mahusiano mazuri na ndugu yako, jirani yako, anashauri hivi: iache sadaka madhabahuni, sawa, nenda kapatane naye, then njoo uje uitoe hiyo sadaka. Kwa unaanza kuona kumbe mahusiano mabaya kati ya ndugu, kati ya jirani, kati ya watu wanaotuzunguka yanapelekea tusipate majibu kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tusamehe, na Biblia inasema kabla jua haijazama, haijalishi amekutendea nini, haijalishi umemfanyia nini, samehe, achana naye, ruhusu moyo wako Ruhusu moyo wako kupokea vitu vingine, ruhusu kupiga hatua. Samehe. Nakwambia simsamehe, nakwambia alinizalisha, akatelekeza, yaani hii sisamehe, yaani achana navyo. Umeelewa? Samehe, then endelea mbele, usibebe. Samehe ili itapelekea usipate majibu. Moyoni mwako umebeba vitu, haijalishi amefanya nini, haijalishi ulitenda nini, haijalishi alikuahidi nini, hajatimiza. Ishu samehe. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo tunapoomba maombi haya tuhakikishe tumesamehe. Na wakati mwingine unapoona mtu yoyote labda amekukosea, wewe nenda tu mwambie, ndugu yangu, aidha nimekukosea, Bwana nisamehe. Yaishe, achilia kwenye moyo na wewe endelea naye. Kuna watu wengine huwezi kuwafikia, lakini unaposema e Mungu, ndio maana kuna ile anasema mkisamehe waliowakosea na mimi Baba yenu mbinguni nitawasamehe. Kwa kuna wakati mwingine unatangaza msamaha, kama hapo kwenye maombi unatangaza msamaha. Ninajua wako watu walioumiza moyo wangu, e Bwana ninasamehe kabisa. Kwa hiyo Mungu anaiona. Kuna watu huwezi kuwafikia kule waliko, lakini wamewahi kukosea. Kwa hiyo unatangaza msamaha. Kuna watu wengine mpaka leo wamewabeba marehemu ambao wako duniani. Umeona nabii, kuna marehemu ambaye kimsingi hayuko hata duniani. Umeelewa vizuri? Hayuko duniani. Sasa maandiko yanatuambia tusamehe. Bwana Yesu sana. Na kuongezea andiko jingine, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 9 utasoma hapo. Nimalizie pointi yangu ya mwisho kwa siku ya leo, ambayo tena tutaweza kuendelea kwa siku iliyoko mbele yetu. Jambo lingine la 10 ni kuomba kwa tamaa. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4:3 inasema kabisa hatujibii kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu. Kwa hiyo unapoomba maombi kwa tamaa huwezi ukapata majibu. Huwezi ukapata majibu. Kumbuka Mungu anaangalia nia ya ndani ya mtu. Unaomba ili iweje? Umeelewa vizuri? Narudia, Ana kuna mahali aliomba kwa tamaa. Kwa nini? Penina alikuwa anamcheka, hana mtoto. Na kama unavyojua maneno ya wanadamu, manake hapa alimkashifu kwa maneno mengi sana. Sasa ikafikia huyu mama, inawezekana alikuwa anakwenda madhabahuni kwa Bwana kuomba, lakini anaomba kwa tamaa kwamba pengine na mimi nipate mtoto ili nimuonyeshe kwamba na mimi ni mwanamke nina mtoto. Kwa hiyo ilipelekea achelewe sana. Wanasiolojia wanasema almost miaka 80 anaombaga hajawahi kupata mtoto. Kwa nini? Anaomba vibaya. Lakini alipokuja kuomba kutokana na mapenzi ya Mungu, akaweka nadhiri kwamba ukinipa mtoto huyu sitamrudishia Penina, ila e Bwana ninakupa mtoto huyu, atakaa madhabahuni pako, atakuwa ni mtoto wa madhabahuni, maana yake atakutumikia, mimi nitamnyonyesha, then baada ya hapo nitamuacha. Yale yalikuwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu, na Mungu alitaka iwe hivyo. So Mungu alipofanya hivyo, akaruhusu kinywa cha kuhani Eli kikatamka kwamba sasa Mungu akutendee sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa hiyo Ana akatoka pale na lile neno. Biblia inasema kwamba akaenda akala akafurahi, hakuweza kulia tena. Na baada hapo alibeba mimba akazaa mtoto anaitwa Samueli. Kwa hiyo kwenye maisha yako hakikisha unaomba sawa sawa, unaomba si kwa tamaa. Umeelewa vizuri? Na kwambia hivi, yani Bwana nifanikishe tu, nitawanyosha mtaa huu nikishapata tena. Kama hawa majirani, hebu tembeza tu neema ya fedha huko. Baba nani alikoenda, Baba Chonjo, mfanikishe kabisa Baba Chonjo. Akija hapa hata na laki, nataka niwaonyeshe wapi, yaani nataka niwaonyeshe, nitapiga mie, yani nitapiga, yani kuna kuku siku hizi mpaka 10,000 10,000. Hawa kuku wanaofugwa nyama. Nitatembeza siku 10 mfululizo. Yaani ni kuku tu, alafu vichwa wanakuwa na vipanga hapa. Wanaona kabisa kwamba day 1 kichwa cha kwanza, day 2 kichwa cha pili. Yaani nitaonyesha show. Nikifika ubwabwa na ubakiza makusudi, Na mwaga kabisa hapo kuku wale, ili waone na mimi nimekaa sawa sawa. Huko ni kuomba vibaya. Kuna watu hawapati chakula, wewe unawaza ufanikiwe then umwage mpaka chakula, ukasikiza, unaonyesha watu ambao walikuonyesha wewe wakati hauna. Haleluya, haleluya. Jana nakwambia hivi, nakwambia hivi, ngoja tu nifanikiwe, nitawaonyesha watu wa damu. Baada ya masaa mawili nabadilisha nguo, nitawanyoosha mtaa huu kanisani, nitawanyoosha. Jumanne kitu kipya, Alhamisi kitu kipya, kwa mama kitu kipya, Jumapili kitu kipya. Yaani nataka niwanyooshe. Huko ni kuomba nini? Baya kwa tamaa zako. Mungu anataka unapoomba, yani nikafundisha sana hili eneo kwamba anaangalia kile unachokiomba, je, kina utukufu mbele zake ama kina share? Kwamba unaomba, je, kuna share yake kwenye hicho unachokiomba? Mungu anataka kugawana na yeye. Anaona kabisa kile ambacho mwanangu anaomba, anaomba baraka. Je, kwenye ufalme wangu kina sehemu? Huyu anayesoma aliko shuleni amesema kabisa kwamba mwanangu, mkamate elimu, usimwache ende zake. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ulioko mashuleni, kwenye hiyo elimu unayoiomba, haleluya, inawezekana unasoma kitu fulani, fani fulani. Kwenye hiyo fani, je, Mungu atajitwalia utukufu? Nikakwambia hivi, kwenye nafasi yoyote ambayo mtu amewekwa, ile Methali 4:13 nasema mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Umeelewa vizuri? Ndani yake kwenye hicho kuna baraka zako. Sasa Mungu anapokuweka kwenye fani fulani ambayo umesoma ni taaluma, anataka kujua, je, atajibebea utukufu kwenye hicho? Umeelewa vizuri? Atajibebea utukufu. Ndio maana nikikwambia unayemuona daktari ameitwa kwenye huo wito, na yeye siku moja ataulizwa hivi, mbona wagonjwa walikuja? Kwa sababu nimewapa uwezo wa kutibu, ila mimi Bwana niponyaye. Kwa hiyo kuna kesi fulani nimeziacha kwa wanadamu, na kuna mambo ambayo mnaposhindwa mimi ndio naingilia kati. Atamuuliza anayeitwa daktari kwamba mbona wagonjwa walikuja na walipokuja kuweza kuwajaa, ulikuwa una chati tu mpaka mama yule akafa. Unamwambia wakati unakula raha zako ulikuwa wewe na huyo, komaa vyako vyako, una chati. Utaulizwa kwenye hili eneo. Kwa nini utaulizwa? Ni eneo ambalo Mungu alikuita ili kuwasaidia wanadamu, akakupa ujuzi huo. Kwa anataka pia kwenye eneo hilo usimame ili Mungu aonekane, watie wagonjwa maneno mazuri yenye faraja, utapona, nenda nao vizuri. Lakini kwenye hicho hicho pia Mungu anajua kabisa utaajiriwa, kuna fedha unayoipata kwenye hicho. Je, kwenye hiyo fedha, kwenye ufalme wake ina sehemu hizo baraka unazozipata? Kwa hiyo Mungu anapoiona ile nia ndani, utasoma kirahisi, utafanikiwa kirahisi, utamaliza, hautohangaika, utapata ajira kirahisi. Kwa nini? Mungu anajua huyu mwanangu maombi yake ni maombi ambayo hayajajaa tamaa, yamejaa kurudisha utukufu mbele zangu, kusaidia watu wengine. Huku ndiko kuomba kusikokuwa na tamaa. Usije ukasema ngoja nimalize masomo, tena mimi ndio msomi kwenye familia hii, nitawanyosha sana, wataniambia nini? Huku ni kubaya. Umeelewa vizuri? Shuka chini, weka malengo mazuri. Sasa hivi unaposoma, anza kuomba. Huwa nakwambiaga hivi, mimi nawaombeaga watoto wangu, yaani naombea sasa hivi kabisa, hawajafikia umri huo, lakini naombea kwa habari ya kuoa kwao. Naanza kuwaombea sasa hivi. Mungu, ikifika mwanangu anaoa, mkutanishe na mtu ambaye hatakuwa Delila. Hebu fikiria kijana wako anakutana na Delila. Umeelewa vizuri? Delila atahakikisha amemtoboa macho. Delila atamuuza. Akikutana na Delila nakwambia hivi, ana uwezo wa kumbadilisha asijue kama wewe ni baba uliyehangaika ka Delila. Kwa hiyo unaomba, unaelewa vizuri? Unaomba ili eneo. Leo kuna watu wamekutana na madelila, Hawajali, hawasikii kwenye hili eneo. Ndio maana kufundisha kwamba ombea mchungaji, na wewe kana miaka mingi nianze kuombea habari ya kuoa. Tulia sasa, wewe tuliaga tu, kwa sababu hayo maisha yako. Anza sasa hivi kuomba, unaombea wanako wanasoma kweli, unahangaika, unajinyima. Unaweza ukashangaa hivi huko mbele, yani mtoto asijue kama wewe ni mama. Amekutana na kadiria kamemnyoosha kwenye miungu yake hii, anasahau. Lakini ukiombea Bwana nisaidie, saidia uzao wangu, saidia, saidia wanangu, utaona anafanikiwa na mambo yanakwenda vizuri. Kwa dakika tulizo nazo hizi, tunyanyuke sasa, twende tuingie kwenye maombi. Sema amen. Sema pale ulipo, tutakwenda kuomba toba, lakini then tutakwenda kuingia kwenye maombi haya ambayo yanatusaidia sana. Ni muhimu sana hizi pointi kuweza kuzielewa na kuweza kuomba.